Nimeishia form 4.
Wow, vizuri sana, umejitahidi. Vipi kuhusu cheti unacho?
Cheti mimi kiufupi sijabahatika kukipata kwa sababu kuna mambo ya kifamilia yaliingiliana. Yaani kifupi mimi mtihani wa form 4 sijafanya.
Cheti hukupata? Hilo nalo ni tatizo. Maana kazi niliyokuwa nimeipata inahitaji cheti cha form 4. Sasa kwa vile na wewe hauna cheti, sijui hata tunafanyaje.
Sasa hapo dada unanisaidiaje kuhusu cheti? Kwa maana mimi cheti sina.
Hapo ni mtihani kidogo. Sema itabidi nikutafutie kazi ambazo hazihitaji mambo ya vyeti wala mambo ya elimu hayaingiliani. Hapo yani kikubwa tu kazi ambazo unaweza ukafanya zitakuwa za ndani, labda duka. Na duka asilimia kubwa kwa sasa hivi wengine wanadai hadi vyeti. Ukibahatika mtu ambaye hataki cheti unaweza ukafanya. Umenisikia?
Nimekuelewa.
Ila mimi nitajaribu kupambana, nijaribu kutafutia kazi itakayopatikana nitakwambia, ila sio kuhusu mambo ya elimu tena.
Haya.
Nitakuwa hivyo, maana asilimia kazi za maana, kazi nyingi sana wanaangalia mtu uwe na cheti cha form 4. Unakuta wengine wanataka namba ya NIDA, hivyo ndo asilimia za kazi sasa hivi. Kazi za maana asilimia kubwa ziko hivyo, ndo changamoto. Unakuta watu wengi sasa hivi hawana.
Dada, naomba unitafutie kazi yoyote ila isiwe kazi ya ndani. Kwa maana matatizo niliyokutana nayo yanatosha.
Aha. Bila samani, nakusikiliza.
Kuna dada nilikuwa namuulizia, anaitwa Melina. Sijui utakuwa unamfahamu.
Of course yes, namfahamu. Na ni jirani yangu. Kuna tatizo labda?
Hakuna tatizo lolote. Ila nimejaribu kwenda mara kadhaa alipokuwa akiishi yeye, nimemkosa. Pia nimempigia sana simu, hapatikani. Nikaona ni vema nije kwako, yawezekana ukajua yeye alipo.
Samani kakaangu. Mimi kwanza sikufahamu. Alafu unavyoniulizia taarifa za jirani yangu, siwezi kukuambia direct kwa sababu sijui wewe ni nani kwake na mnafahamiana vipi.
Dada, naomba nisaidie kama utakuwa unafahamu alipo.
Hapana, bado siwezi kukuelezea wala siwezi kumuelezea kwako kwa sababu mimi naporudi nyumbani kwangu naingia mlango wangu naye anaingia mlango wake. Kwa hiyo nakuwa busy na mambo yangu, si busy na mambo ya mtu. Kiufupi ni kwamba siwezi kufuatilia maisha ya mtu.
Labda nikuweke wazi, Melina ni mpenzi wangu, ila kuna ugomvi ulitokea kidogo tu, na ndio kilichosababisha mpaka leo hii hatuelewani kwa sababu ya hilo jambo. Kama utakuwa unafahamu ni sehemu gani alipo, samahani dadangu, naomba nisaidie.
Mpenzi wako eh?
Ndio dada.
Ambaye umemtumia unavyojisikia wewe, umemkorofisha, umembaraguza, alafu leo hii umegombana naye unakuja kumuulizia kwangu mimi. Unafikiri mimi naweza nikakujibu nini? Kama yeye kashindwa kukutafuta. Hmm? Hivi kwani wanaume sasa hivi mna nini? Hamwezi kuishi na mtu tu kistaarabu bila kugombana naye? Au malaya umekuendekeza wewe? Kwa sababu siamini kwamba ameondoka kwa sababu tofauti na umalaya wako wewe. Mkipendwa basi pendekeni, acheni kuwa ovyo ovyo kiasi hicho. Mwangalie msura wake ulivyomshuka. Una jingine?
Hakuna jingine dadangu, ndio hilo tu.
Kama unampenda, endelea kumtafuta, wewe ndio ukampata, lakini sio kwa msaada wangu mimi. Kwa heri.
Sijui kwa nini kudumu na mapenzi siwezi. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi. Kila nifanyalo naona chenga. Sina Bamia nina tango sawa piki dume na feri, tena ni fundi wa mambo uvunguni na juu ya dari au kisasi na chambo.
Yule mwanamke niliyokuambia nampenda, naenda kumuoa.
Mi nyumbani nishatoroka, utanisaidiaje?
Kama unavyoiona nyumba yetu ni chumba na sebule. Bibi yangu analala sebleni, sisi tunalala chumbani. Sasa utalala wapi?
Sasa rafiki yangu, utanisaidiaje? Mi sina pa kulala.
Rafiki yangu, naomba urudi nyumbani. Msichana hataki kulala barabarani. Ukilala najua sasa hivi mtaa kwetu wataweza kukufanya kitu kibaya.
Siwezi kurudi nyumbani. Nikirudi nyumbani baba atanipeleka kituo cha watoto yatima. Naogopa.
Rudi, nitakuja kukutetea.
Basi sawa rafiki yangu, mi niache niondoke, nikatafute sehemu nyingine za kulala.
Yangu, haya maisha anayopitia na yeye napitiaga.
Maisha gani unayopitia yanakunyima amani, furaha?
Sina baba, sina mama, sina ndugu. Ndugu niliyekuwa naye ananitegemea mimi. Najaribu kufikiria ndugu zangu wa maana kama bibi wako wapi?
Kila nyumba ina siri. Bora wewe mamako na babako wamekufa. Mpaka sasa hivi babangu anataka kunipeleka kituo cha watoto yatima
Rafiki yangu, unasema
ili nilelewe huko.
babu yangu mimi anataka kupeleka kituo cha yatima. Blandi, usikubali kwenda huko. Kwani huyu babu ana nini? Kama amekuchoka, njoo nyumbani kwetu tuishi, tumwangalie bibi yangu.
We mtoto umetokea wapi huko?
Kule kuokota makopo.
Kule wapi?
Kuna mtaa nimetokea.
Nyie si ndio wezi wenyewe nyie? Mnajifanya mnaokota makopo mnatuibia kwenye majumba yetu. Si ndio nyie? Hujapitia nyumbani kwangu kweli wewe?
Sijapita.
Nyumbani kwangu unapajua?
Sipajui.
Tukianika nguo tunakuta zimebebwa. Mabeseni, sufuria, hadi vijiko mnaiba.
Dada, mimi sio mwizi. Ningekuwa mwizi, ningekuja kila siku nyumbani kwenu naiba vitu.
We, kama kuniita dada, mimi sio dadako. Kwanza sina mdogo wangu mwokota makopo kama wewe. Umenielewa?
Sasa dada, mimi mkubwa.
Nishakwambia mimi sio dadako.
Sio kila mwokota makopo ni mwizi. Mimi namwogopa Mungu.
Naomba umwage hayo madude yako, siji makopo siji manini, nione umetia nini humo. Kuna makopo kweli au umeiba vitu vingine?
Dada, mbona sio mwelewa? Mimi sijakuibia chochote kitu.
Hivi unavyoniita dada, dadako nani wewe mtoto? Mimi dadako.
Basi sister, sio mwizi, jaribu kunielewa.
Hata hiyo sister ni dada. Naomba umwage hayo madude yako, siji makopo siji manini, nione umetia nini humo.
Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Samahani dada, hapa nilipo nina kiu. Katika safari yangu sijabahatika kukuta sehemu ambapo kuna duka. Sasa nilivyoona maji ya kunywa nikabidi nisimame ili niombe maji ya kunywa. Unaweza kusaidia maji ya kunywa mama?
Maji tu.
Ndiyo, maana nina kiu.
Sawa, karibu. Nafikiri ngoja nikakuchukulia kiti ili ukae, alafu ndipo unywe maji. Au kuna ubaya?
Aya, sawa.
Hapa nilipo kuna maji kwenye chupa. Nafikiri ningekuchukulia glasi nikupe, au unaweza kunywa hivyo hivyo.
Hapana, wewe nisaidie tu maji ya kunywa dadangu, nipe hivyo hivyo.
Karibu.
Asante.
Unaonekana ulikuwa na kiu sana. Pole.
Asante. Naitwa Kapipi. Mwenzangu naitwa nani?
Na naitwa Tatiana.
Tatiana. Jina zuri, inaonekana na roho safi. Naweza kukuuliza zaidi ya maswali mawili au matatu kama hutojali?
Yeah, unaruhusiwa.
Hapa upo nyumbani kwako au unaishi na wazazi wako?
Niko peke yangu.
Uko peke yako? Unaweza kuniweka wazi zaidi? Uko peke yako kivipi? Yaani kimasomo, umepanga?
Hapa ni kwangu, sijapanga wala siishi na wazazi na wala sisomi. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Tatiana, wewe ni mtu unafaa kuwa na kwako na kwako zaidi. Maana yangu ni kwamba roho ya kunisaidia maji ya kunywa, nimeona nafsi yako kwamba ni nafsi ya upendo, na kama kuna watu ambao wana roho kama ya kwako wewe, basi ni wawili katika 100. Hivyo nikaomba kuuliza kitu kimoja zaidi. Una mchumba? Na kama hauna, naweza nikasimama kwenye nafasi ya kuwa boyfriend wako kama hutojali. Lakini
Boyfriend?
Tulioko hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.